John Pay DCI, Deputy President Bunge la Mwananchi Jacaranda.
Unasema ni nani?
Na mimi ninasema ya kwamba hii nchi tunaachia kwa mikono ya Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka na Dr.
Aroko.
Natembeya.
Tembea.
Ruto, sisi tunakuambia kama hii nchi, wewe umeshindwa na kazi.
Uende wao.
Wao mama wanalalamika hii nchi hatuna hata mtu anatulinda.
Yes. Tuzai.
Tunakuambia tunachukua kura, hata watoto ambao tumezaa wanachukua kura, na sisi tunakutuma nyumbani.
Kuna usalama. Yes.
Na mimi ninasema Ruto, you are a one term president.
One time.
You must go home whether you like it or not. Na mimi nataka kuambia George Natembeya the governor ya kwamba governor wetu, wewe ndio kingpin wa huko wote Western.
Yes.
Umeunganisha Waluhya sahii wananyoroka hivi.
Kweli.
Wachana na ule mbaba ambaye tumbo tu ndiye anaweka mbele anaitwa Musalia. Musalia sahii hata hawezi jaza pale Bukhungu Stadium.
Hawezi.
Wewe George Natembeya ukiitisha mkutano pale Bukhungu, Waluhya wote wanakuja. Na mimi naambia George Natembeya, you are the best. You are the best.
For the one.
Wewe ndio Mluhya ambayo tumeamua, ukisema ni A tunaenda huko, ukisema ni B tunaenda huko. Na mimi nimesema maneno ya Kasipul.
Yes.
Huyu kijana ambaye anaitwa Aroko. Aroko, watu wanasema yeye ni mzee. Aroko si mzee. Best yangu ameniconvince hapo, lakini mimi bado niko kwa Aroko. Aroko, you are the best. You must win this election.
Niongee.
Thank you.
Acha nimalize.
Kenya biro sani.
Okay. Munipee time hata mimi. Ambayo Dennis Wanjala unakuja kutuambia Jacaranda. Hatutaki kusikia tena hiyo bumbavu unakuja kutuambia. Unapotea mara mingi ukirudi unatuambia mtoto wetu, mtoto wetu. Natembeya ni kiongozi wa kila mtu, si mtoto wetu. Na tunasema hivi sisi kama wananchi wa Kenya, tunataka kuona George Natembeya kwa ballot box 2027. Hatusemi tunataka ati sisi ni Waluhya tunataka mtoto wetu. No. We need George Natembeya to the ballot box. Na hatutaki kupembeleza this time round. Tunasema Kalonzo Musyoka, yeye ni kiongozi.
Kweli.
George Natembeya, yeye ni kiongozi. Fred Matiang'i, yeye ni kiongozi.
Mama kanisa.
Na hatutaki kuona watu wengine.
Maliza, maliza.
Bwana, bwana siniongee.
Hatutaki kuona watu wengine wakileta upumbavu wakituambia mtoto wetu. Dennis Wanjala, kama unajua wewe peke yako ndio Mluhya, tafuta watu wako. Nenda Kasipul.
Wauo yao kadagi.
Mimi ni msichana Mluhya, lakini naweza waambia hivyo watu wa Kasipul, hamuna akili. Kama mtaona anaweza kufa, msherekee, alafu mrudi mrudishe hapo mtoto wake. Ni nini anakuja kufanya? Boyd Were ata revenge na atafanya venye baba yake alikuwa anafanya, na atalipisha venye mliua baba yake, na anajua vizuri sana baba yake aliuliwa. My friend, watu wa Kasipul, kama mlikuwa mnatolewa mapua tu na masikio, mtatolewa mpaka matumbo na mara.
Wacha kuniguza Mluya.
Kwanza mimi ni opposition leader wa bunge la wananchi. Mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka bwana, oda oda oda, jameni, mtuongee tumalize.
Oda ongee.
Nataka kusema hivi majamaa, venye mjukuu amesema, usiseme mwanasiasa mtoto wetu ama ndugu yangu. Oh, wakina George Natembeya, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i na Boyd Were na
Fred Matiang'i,
Wewe duere ni bokate.
nani anaitwa nani?
Kuya James.
Wacha bwana, wacha mambo ya Gakuya kwanza. Sisi tunaongelea national politics.
Huyu ni mtu wa Kagure.
Tunaongelea national politics tunaongelea.
Huyu ni wa Kagure.
Na Kalonzo kwa viongozi mwenye watachagua apeperushe bendera ya Kenya. Mtu yote mwenye atatoa William Samoei Ruto, huyo ndio kiongozi wetu. Na mimi nataka niwaambie, mimi ni mjomba ya Waluhya. Waluhya wako na kura mingi sana. Which means kama Waluhya hata kwa hiyo table tunakata katikati. Which means najaribu kusema hivi, kama George Natembeya hatakuwa hapo, hatuko.
Kama Natembeya atakuwa
Hatuko.
hatuko lazima.
George Natembeya lazima akuwe kwa debe.
Kalonzo Musyoka amesimama na watu wa Nyanza, lazima akuwe kwa hiyo table.
Lazima akuwe hapo. Lazima.
Na mimi nataka niwaambie kitu moja. Juzi Kalonzo Musyoka alikuwa na muungano pale Uhuru Park, wakasema hiyo ni ukabila, wakasema hiyo ni ukabila.
Kweli ni ukweli. Hakuna. Mimi ni Mkamba.
Tulia tu, tulia tu, tulia, nakuletea, tulia, nakuletea, nakuletea.
Kwani mimi ni Mjaluo ni Mluhya? Mimi ni Mkamba. Mimi ni Mjaluo.
Wakasema ni ukabila.
Eh.
Nani Matiang'i wakiungana wakatengeneza pale mkutano yao, wakasema hiyo ni ukabila.
Kwani mimi ni mka?
Na Uhuru nani Ruto akaenda akaita Gideon Moi, wakasema hiyo si ukabila, hiyo ni maendeleo.
Maendeleo. Ruto ndio mkabila.
Mimi nataka niwaambie kitu moja, sisi kitu tunajua, William Samoei Ruto ameona kumeumana, ndio kwa sababu ameenda kutafuta
Gideon Moi.
Gideon Moi.
Gideon Moi. Na mimi nataka niambie William Samoei Ruto, sisi hata uungane na wale wenye wamezikwa 2027 tunakunyorosha bila condom saa 12 uende nyumbani.
Asubuhi mapema.
Na mimi nataka niambie jamii ya Waluhya, jamii ya Waluhya wamelelewa na baba Kambo.
Kalonzo.
Saa hii baba yao amekuja, bado unapata Mluhya mwingine hapa Jacaranda anatembea na patipati na fulota moja anapiga George Natembeya.
Mbavu wewe.
Nataka nikuambie, kama unataka
Tumkute.
Paka nyuma.
maisha yako ibadilike Mluhya,
Support George Natembeya.
Wewe ni Mluhya unapinga Natembeya. Wewe ni mjinga.
wacha kulinda ghorofa kama hii unapatia 8,000. Support George Natembeya. George huyo ndio kingpin wa Waluhya.
Kingpin! Kingpin! Kingpin!
Huyo ndio kingpin wa Waluhya.
Hata wewe sasa mahali imefika, acha nikupee show.
Mimi nataka hapo mimi hata uniue. Mimi acha nikwambie. Mimi acha nikwambie. Okanga, acha nikwambie. George Natembeya kitu alinifanyia nikienda Trans Nzoia. George Natembeya alifanya saa hii hata siku hizi piga ngumu sana. Napiganga tu kidogo. Nikitaka nalala. Siendi kazi. Kwa sababu ya George Natembeya. Mimi nataka nikuulize. Mimi najua mimi naambiwanga mimi mamangu alikuja na mimi Nyanza. Lakini mjaluo yote yeye nishika mkono. Na mimi ukiangalia, wacha nikuambie. Ya kwanza nilianza kwa George Natembeya akanikaribisha vizuri.
MCA.
Akanipatia nilipatia nikaenda naye. Nikajipanga naye. Ya tatu nikaenda kwa ndugu yangu anaitwa nani?
Timu Wanyonyi.
Jim Wanyonyi akanipanga mzuri. Kwa nini nikose kusupport manko zangu? Mimi juzi nimeenda kwa Rigathigachagua akanipanga pia. Nikakuwa mzuri.
Baba wa taifa, baba wa taifa.
Mjaluo hajawahi huyo ndio
Baba wa taifa.
huyo ndio kocha wetu. Mimi nataka niwaambie vijana mtushike kura. Usiseme one term, usiseme one term naona kura.
Wewe tuko security pale. Kulinda.
Tutoke nje tukate kura ndio tumalizane na mikaro tupeleke nyumbani. Wacha tu niongelee siasa ya kabla dakika tu moja na niende.
Na unajua ulitumia 10,000 jana kwa TikTok.
Tukitulia, wacha niongee.
Wote hapa David Were hakutumia pesa.
Hata sisi tuhonge basi.
Wacha niongee kwanza.
Sio pesa inaongea, ni wewe unaongea.
Ngoja kwanza niongee. Wacha mimi ndo naongea.
Sio pesa TikTok jana.
Mimi wacha niongee.
Wacha ongee, wacha ongee.
Mimi Nuru Okanga.
Ameshasema
Nuru Okanga.
ameshiba.
Nuru Okanga, wacha nikuambie. Mimi natoka Homa Bay County.
Yeah.
Kweli tutatoka na wewe kama mimi.
Na mimi bado ni kijana mdogo pia niko na vijana nataka nisimame.
Ndio hiyo.
Sasa nifanye naweza pingaje kijana mwenzangu akitaka kusimama? Huyu bado ni msichana mdogo, ako na vijana anataka kusimama.
Yes.
Wewe bado unataka kufuata baba mzee.
Hapana.
Kwanza ukiangalia mtu kama ule jamaa mwingine anaitwa Aroko. Aroko alikuja na yeye, ule si Mjaluo.
Aroko
Ule walikuja na yeye, ule si Mjaluo, ule ni foreigner. Mimi siwezi kubali mtu mwenye wamekuja na yeye kuja atupange Homa Bay. Hatuwezi kubali. Sisi tunajua Boyd ndiye amezaliwa pale. Wewe kama unajua baba Aroko nani baba Boyd alikukosea. Alikukosea. Wachana na Boyd. Boyd hakukosea. Wacha tupatie kijana mwenzetu kura, afanyie watu wa Kasipul kazi. Akikosa kufanya kazi 2027 mtachague mwenye mnataka, lakini saa hii mtazoea Boyd. Ukubali ukatae, Boyd ndio Boyd. Mimi wacha nikuambie, Antai DCI, wacha kuenda huko. Wewe ni msichana mdogo, nataka nikupange. Kuja kwa kijana mdogo.
Nipange. Hapana, Kawala kujua mimi ni Aroko.
Mimi nakuambia wewe, mimi wachana na Otete.
Ong'ong'ere.
Wachana na Otete.
Eh?
Wewe ni rafiki yangu na tujaiko sana.
Eh? Eh.
Mimi nataka nikuambie kuja tuende kwa Boyd nikupange.
Eh?
Friday tunaenda kwa Boyd tumkampe.
Hapo!
Kubali, kubali kitu moja, kubali.
Umesikia?
Tunaenda watu wetu, tunaenda watu wetu.
Sikiza, tunaenda naye kwa Boyd Were.
Nimesikia.
Sasa toka kwa Otete. Otete ni nini?
Hata mimi.
Toka huko.
Otete si jina ya Mjaluo, hiyo ni jina ya Mnandi.
Wacha kabisa.
Hiyo ni jina ya Mnandi Otete. Ina nini? Otete ina nini kwa Kinandi? Ni mtu muuaji kwa Kinandi.
Ongea.
Sasa mimi nikimalizia, Boyd power, power, Boyd ria, ria, Boyd power, power. Boyd ametosha ama hajatosha?
Ametosha.
Hajatosha ama ametosha?
Ametosha.
Kijana mdogo, kijana mwenye sana, kijana mchapa kazi, kijana mwenye amesimama.
Ametosha.
Huyo ndio kijana tunachagua. Ukubali ukatae, enda huko Uganda.
Watu
Kidogo, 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 kidogo. My name is Luke Odongo, Secretary General Bunge.
Point lelo, point lelo.
What I'm saying is fidelity and loyalty to the party. Fidelity and loyalty to the party is the number one consideration. I cannot go against ODM. I will be supporting Boyd Were for the position of MP in Kasipul. Raila Odinga is my political mentor and I cannot go against him. Mlikuwa mnasema mnataka Gen Z achaguliwe. Boyd Were kwani ni mzee? Wacha tuchague Boyd Were. Wacha niongelee national politics.
Atuchague nani?
Pole pole. Wacha niongelee politics. Wacha tuongelee national politics.
Tuchague nani?
Oya, hii mambo ya Wajaluo, oya, Western, ngoja yetu Kakamega.
Wacha tuongelee national politics. Mimi nasema hivi.
Tuchague nani?
Oya, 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 oya. Oya, wewe Nuru.
Nimesema Aroko.
Ah, umesema nani?
Nasema hivi.
Bwana.
Nuru,
Oya, ngoja nyinyi Western bwana.
Umesema nani?
nimesema Aroko.
Aroko, si ndio?
Wacha niongee.
Bwana oya, oya nani?
Umesema nani?
Bwana nani? Oya Nuru.
Sawa.
Ngojeni yenu ya Kakamega.
Umesema nani? Umesema nani?
Wacha niongee, wacha niongee.
Bwana Katela.
Wacha
Umesema nani?
Bwana Nuru wewe.
niongee.
Unaona
Wacha niongee. Nuru, hii si bunge.
Umesema nani?
bwana usimuongee
Wacha niongee.
Sawa, umesema nani?
bwana jamaa ongee bwana.
Wacha niongee.
Umesema nani?
Sema umesema Boyd Were atakuwa.
Nuru, wacha niongee.
Umesema nani?
What I am saying is, what I'm saying is,
Bwana tuache huyu jamaa aongee bwana.
Umesema nani?
Bwana unajua nini bwana? Unatuharibia
what I'm saying is,
Umesema nani?
bwana, umekuja kwa
in national politics, kiongozi wa Waluhya sahi ni Natembeya.
Wewe umesema nani?
Kiongozi wa Waluhya ni Natembeya. Si, mimi ni Mjaluo, lakini nasema jogoo ya Western ni Natembeya, na lazima aletwe katika table ya politics.
Na huko pale Kasipul.
Pale ambapo tunasema Rigathi Gachagua kiongozi wetu, Kalonzo Musyoka,
Kasipul, Kasipul. Malizia Kasipul.
bwana.
Kalonzo Musyoka nini? Our leaders are Kalonzo Musyoka, Natembeya, Fred Matiang'i and Kalonzo Musyoka. Personally, I'm supporting Kalonzo Musyoka for presidency. Kalonzo Musyoka is a man of intellectual comportment. His IQ is 128.
Sema Kalonzo.
Kalonzo. Mimi nasema hivi, sisi hatutapangwa kama maGen Z. Mimi ni Mjaluo tena mwanachama wa ODM, life member wa ODM, lakini mimi niko one term. Kalonzo Musyoka ni mtu ambaye amesoma, tena ni wakili. Yeye ni kiongozi, alisupport ODM 2013, akasupport ODM 2017, akasupport ODM 2023. Kwa nini sisi Wajaluo tusirudishe mkono? Kwa nini tusirudishe mkono? Mimi nasema hivi, siasa ya 2027 will be decided by Gen Z. I'm also vying for position of MCA in Upper Savannah. Na mimi bila hata kusapotiwa, mimi nafanya kazi Furniture Palace, naweza jisupport. Lakini kitu nasema ni tuchague viongozi. Sitaongea mingi kwa sababu kuna viongozi wengine pia wanafaa kuongea. Asante.
Jibu moshi.
Moto wanta no vi.
Asante, mimi si tulia.
Huu ni wa Raila.
Asante sana bwana Speaker. Wacha niseme kuhusu Kasipul. I'm a constituent of Kasipul constituency na kuna vitu zinatumiza. Mzee Raila Amolo Odinga, uko na party ambayo tunaheshimu sana and there is just two problems tunaona kwa NDC, National Delegate Committee na ile NEC, National Executive Committee. Kitu tunaona hivi ni kweli Kasipul ni sawa na Gen Z, but the way mmecorroborate the Gen Z issue is not fair. And Aroko, mimi kama mtetezi wa civil rights, Aroko deserves equal position to vie for any seat within the border of the country. But hatujapenda venye sasa, na tunaomba IEBC. It is such a shame that IEBC and in conjunction to Ministry of Internal Affairs, Murkomen, Aroko apewe chance ya kukampeni kama watu wengine. Hii mambo ya Aroko akienda North Kamaga goons, Aroko akienda Bongo goons, hiyo ni mbaya. Apewe equal chance. Boyd, you are my cousin na tunajuana pale nyumbani. We talk, you know my home, I know yours. Boyd, ukipata chance, please deliver. Don't focus kwa issue ya venye babako alifanyia watu, and we are not afraid to say tuli face a lot of peace problems zenye zililetwa na baba yako na hatuogopi kusema. Nikiingilia kwa mambo ya national politics, Mr. Speaker, ni hivi issue ya Matiang'i. Matiang'i, uko sawa, shida tu ni moja, tafuta chama yako. Huwezi kuja na policies za Jubilee alafu una expect sisi tukusupport. Sisi kama watu wa ODM na tunaamini Wakisii ni ndugu zetu, tumekaa na nyinyi pale, mnaoa dada zetu na sisi tunaoa wenyu. Kujeni na nyumba yenu na tupangane vizuri, tuone venye kazi itakuwa. Kalonzo, wacha kudanganya watu ati one term na usiku unalala State House. Mimi siogopi kusema tarehe 17 Septemba ulikuwa na Muthama State House, ikifika day 22 ati one term. Wakamba ndugu zangu, wacheni niwaambie, hakuna siku mtu kutoka hii Central atawasaidia. Sababu gani? Ukiangalia since independence mpaka sasa hii, nyinyi munatumika tu, munatumika tu. Maendeleo inaenda Nyeri, nyinyi mnajengewa jela. Maji ya bwawa inajengwa huko Central, nyinyi mko na ukame. Please fungueni macho na muone. Asante sana.
Kenya, jina ni Ronald Wanjala. Sisi kama vijana wale tumesimama na opposition side, tunataka kusema hivi, on Friday tarehe 17 Friday, vijana wa mama wasee, Mheshimiwa George Natembeya atakuwa na rally pale Busia. Sisi kama vijana tunataka kusema hivi, mtoke kwa wingi, tuonyeshe Kasongo ya kwamba kijana yetu ako strong kwa ground.
Hapo.
Na sisi tunataka kuambia gavana hivi, sisi kama vijana wako wale tuko kwa ground, wale tunaeneza injili yako, tunataka tukue kwa hiyo rally.
Yes.
Lazima tukue kwa hiyo rally, tuonyeshe Kasongo ya kwamba sisi tuko tayari ku move on na tuko tayari na side ya Mheshimiwa George Natembeya atatuambia.
Kabisa.
Saa hizi hatutaki mchezo. Sisi kama jamii ya kutoka pale Western tumetumika kama suruali ya ndani.
Walai.
Kura zetu zimetumika kama suruali ya ndani.
Kweli.
Na raundi hii tunasema mahali George Natembeya atatupeleka, hapo ndio tunaenda kuweka kura zetu.
Wabe.
Ndio maana nataka kuambia vijana kutoka pale Western, mchukue kwa kura kwa wingi, tukuwe na silaha ya kufukuza Kasongo. Hatuwezi fukuza Kasongo na mdomo. Ile kitu tunaweza fukuza nayo William Samoei Ruto ni kuchukua kura. Na on Friday lazima tukue pale Busia, tuambie watu wa Busia ya kwamba kuchukua kura ni kupeleka William Samoei Ruto nyumbani.
Kweli.
Kuchukua Ruto kura ni kuhakikisha kwamba maendeleo pale Western inakuja.
Kweli.
Kuchukua kura yako ni kuhakikisha ya kwamba tuko na viongozi wale wanaweza leta maendeleo.
Kabisa.
So tunataka kuambia hivi, Mheshimiwa Gavana, sisi kama vijana tuko tayari kutembea pale Western na wale watu wa Western muache ujinga, tuone mbele.
Busia.
Hao watu wanatutumia mbaya. Ukienda pale mlima wako na Rigathi Gachagua, wanafuata Rigathi Gachagua 100%. Ukienda pale Nyanza wako na Raila Odinga, wanafuata Raila Odinga 100%. Ukienda hapa Ukambani wako na Kalonzo Musyoka, wanafuata Kalonzo Musyoka 100%. Kwani Waluhya nani alitoroka?
Una.
Nani alitoroka?
Una.
Na lazima tuungane to make sure George Natembeya ndo kingpin ya Western, na huyo mtu ndiye anaweza komboa Western na hii nchi kwa ujumla.
Kweli.
Lazima tushikilie kijana yetu, tusione kijana yetu anapigwa na tunanyamaza.
Kweli.
Tutoke nje tu protect kiongozi George Natembeya.
Yeah, kweli.
Friday tunataka tujipate tuko Busia. Ndio maana tunataka kusema hivi, gavana tafadhali, lazima tu recognize tufike pale Busia.
Tuambie Kasongo enough is enough. Tumeona Mudavadi anatoka Nairobi, anapanda ndege, anaenda pale Western kufungua tabu ya maji.
Hana adabu.
Yaani huyu mtu anapanda ndege kuharibu resources ya mtosha ushuru, anaenda pale Western kufungua tabu ya kitu yenye MCA, incoming MCA anaweza fanya. Si hata no, elected MCA, incoming MCA ndiye anaweza fanya kitu yenye Musalia Mudavadi ali. Mwingine ako hapa anaitwa president kwenda kufungua transformer, anaitwa Wetangula. Kusema ukweli, transformer ni kitu president anaweza kuja kufungua, alafu mnasema ati 10 bila break.
Hana adabu. Washindwe
Hao watu wametupiganisha. Musalia Mudavadi, Moses Masika Wetangula ndio wanatupiganisha kwa hii serikali. Wameambiwa nyinyi ni namba 3, huyu anaambiwa namba 3, huyu anaambiwa wewe ni namba 3. Sasa wamechanganyikiwa, napata kila mtu amechanganyikiwa. Tafadhali tusimame na Gavana George Natembeya, tutapata breakthrough. Vijana kutoka Western, msijaribu kukubali kijana wenu anapigwa na mnaangalia. Tusimame na George Natembeya.
Yes.
Nikirudi mambo ya upinzani, sisi kama vijana tunataka kusema hivi, kama George Natembeya hawezi pewa running mate, tunasimamisha George Natembeya kama president na vijana wote tutakuwa nyuma yake. Lazima side opposition ikubalike na ieleweke ya kwamba George Natembeya lazima akuwe kwa ballot box.
Sawa.
Lazima George Natembeya akuwe kwa ballot, is either president or deputy president.
Kweli ama deputy president. Yes.
Sisi tunataka kuambia Rigathi Gachagua, nataka kuambia Kalonzo Musyoka, and then mkajifungia kwa room, mkuje na candidate, mkisema Rigathi Gachagua for president, well, mkisema Kalonzo ni president, bora kiti ya deputy president ni George Natembeya. Hapo hatuna bargaining na hatuwezi pembeleza, hatuulizi swali. Hiyo kiti ni ya gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, kwa sababu tumeona pale Western watu wameanza kumkubali, watu wameanza kukubali George Natembeya kama president ama deputy president. Nyinyi ni nani mumkatae? Lazima tukubaliane na tutembee pamoja, tushikane mkono ndio Kasongo aweze kuondoka. Kasongo hatatoka na mdomo, Kasongo atatoka kama tumeshikana mkono. Kasongo atatoka kama sisi wote akili zetu, mafikirio zetu siko pamoja. Na vijana wameamua William Ruto is one term.
Yes.
William Ruto unaenda nyumbani. Coming 2027 William Ruto hauna nafasi katika serikali. Ya, hii serikali inakuja, William Ruto tunakupeleka Sokoi. Tushikane mkono vijana, mchukue kura kwa wingi, msiseme one term na mchukui kura. Tusiseme one term na mnakaa kwa nyumba. Tusiseme one term na muende kutafuta ile kitu inaweza sema one term. One term ni kuchukua kura, kupeleka William Samoei Ruto nyumbani, kupeleka Musalia Mudavadi nyumbani, kupeleka watu wote wenye wamekuwa kwa KANU, wakianza na Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, wote watu.
KANU. Kabisa.
Hiyo ni product ya KANU, hatutaki kwa serikali ya 2027.
Kweli. Malizia.
Asanteni sana Wakenya na Mungu aweze kuwabariki.
Mimi nataka kwanza nitaongea mambo ya Kasipul, alafu nitamaliza na mambo ya Rais Mheshimiwa William Samoei Ruto. Kwanza nikiongea naongea kama engineer. Mimi naongea kama msomi. Siongee kama academic dwarf. Wakati naongea hapa naongea kitu ambacho najua. Mimi nataka niwaambie watu wa Kasipul. Mimi sitoki Kasipul, lakini mimi ni Mjaluo. Kasipul, vita ambayo iko Kasipul nilisema na bado nitaendelea kusema.
Umeniitisha nikakosa kupea.
Unanielewa? Bado nitaendelea kusema Kasipul ni vita ya William Samoei, nani, vita ya Rigathi Gachagua na Raila Amolo Odinga. Rigathi Gachagua amesimama Kasipul, Raila Amolo Odinga amesimama Kasipul. So we tafuta pale ambapo tutapiga kura. Mimi nataka niwaambie hapa, mimi nitapiga kura mahali ambayo kijana atasimama.
Kwenda lala njaa.
Boyd Were ni kijana ambayo ni Gen Z. Ukipewa Siaya alipewa kijana ambayo ni Gen Z. Ukiona by election yote ambayo imesimama Kenya hii saa hii, ukiona vijana wengi ni Gen Z. Mimi nataka niwaambie hapa Jacaranda, sisi, mimi kama engineer, mimi nitasupport Boyd Were. Na Boyd Were ni kiongozi. Sisi Luo Nyanza hatuwezi chagua Rigathi Gachagua.
Rigathi Gachagua, toa candidate yako Aroko, peleka nyumbani. Mimi kama engineer, mimi nitasupport Boyd Were, hakuna mtu mwingine ambaye nitasupport. Aroko, kama wewe ulikuwa unataka kusimama na ODM ilikuwa na by election, kwa nini wewe na Badibior mlitoroka ukawacha mambo ya kwenda kwa by election ya ODM? So sasa hii ndio mnakuja mnasumbua watu. Ungekuja by election ndio tuone umenyang'anywa. Ukishanyang'anywa ndio useme mlinyang'anywa Aroko kwa nini? Wewe huku kuja kusimama by election ya ODM, alafu sasa hii unakuja kusumbua sisi. Wewe enda ukae ungoje 2027. Wacha Boyd Were amalize term yake babake, akishamaliza tuone 2027 itakuwa namna gani. Ya mwisho, Rais mpendwa, Rais William Samoei Ruto, huyo ndio rais mpaka 2047.
Wewe.
Hata uruke utembee na matako chini uende juu, Matiang'i, wewe fanya kazi yako, endo fuge, endo utengeneze baiskeli huko US walikuwa wanatengeneza baiskeli. Tembea uende ufunike magari huko walikuwa wanatengeneza magari. Hapa Kenya, rais ambaye tutakuja kumaliza term yake ni William Samoei Ruto. Hiyo one term yenu mkobe one term, lakini sisi tuko nyuma ya rais. Tunajua William Samoei Ruto amefanya maendeleo Kenya hii. Tunajua 2027 utamulikana nyinyi because saa hii tuko na serikali yote. Uhuru Kenyatta alitudanganya tukanyang'anywa. William Samoei Ruto si mjinga kama Uhuru Kenyatta. Wewe ngoja 2027 mtakuja kuona hapa kama tutapiga kura. Kura inasabika vizuri. Hapo unaona jinsi sasa wameshinda kuchukua kura. Sasa wako lakini kelele wapiga 2027. Nataka niwaambie tumejipanga 2027 ni William Samoei Ruto na Saidi Boyd Were. Thank you very much. Nuru.
Umesema ya kwamba mimi najua Babu Wi na wewe unajua Gakuya, si ndio? Na watu wako. Uko 1 2
Hata mimi ni Wagakuya.
Hata mimi ni Wakakuya.
watu wanne.
Hata mimi ni Wagakuya.
Mimi nataka wewe useme kwa roho yako, mimi ni mtu wa babu na niko na majani na panga, useme Gakuya Babu Wi.
Mm. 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 Sawa. Panga. Sisemi.
Wacha nitoe majani
Wacha atoe, wacha atoe.
Kama wewe ombe majani baadaye.
Wacha atoe.
ya babu Wi.
Haya, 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 sawa.
Ongelea sana.
Wacha niongee kwanza.
Wacha nimalize hii kesi.
Wacha niongee kwanza.
Wacha amalize kesi.
Majani ya babu.
Napatiana.
Watu wangapi wa babu hapa?
Si Wakakuya.
Babu, babu, babu.
Oda, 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 oda. Haya.
Haya,
Haya, sawa, sawa, sawa. Sawa. Asante sana. Asante sana.